Nguli wa muziki wa dance namzungumzia Koffi Olomide amehukumiwa miezi 18 jela na faini ya pesa ambazo anatakiwa azilipe kutokana na makosa ambayo amekutwa nayo. Mahakama ya rufaa nchini Ufaransa imemuondolea mwanamuziki Koffi Olomide kosa la unyanyasaji wa kingono, ikiwa ni moja kati ya mashtaka ambayo alikutwa nayo, alikuwa yakimkabili, lakini pia ikamtia hatiani kwa kushikilia wanawake bila hiari yao. Hii ni moja kati ya kosa ambalo amekutwa nalo, ya kwamba alikuwa akiwashika wanawake kwenye maungo yao bila ridhaa ama hiari yao. Lakini pia mahakama ilibatilisha uamuzi wa mwaka 2019 uliomkuta na hatia ya ubakaji wa mmoja wa wachezaji dance wake alipokuwa na umri wa miaka 15, na hii ilikuwa ni shtaka pia ambalo lilikuwa likimkabili, na mwaka 2019 lilimtia hatiani ya kwamba alimuingilia msichana ambaye alikuwa bado yuko chini ya umri wa miaka 18 akiwa na miaka 15, na huyu alikuwa ni mchezaji dance wake. Lakini pia alipatikana na hatia ya kuwanyima wanawake uhuru wao katika jumba la kifahari huko Paris kati ya mwaka 2002 na 2006. Lakini pia hayo baada ya yote kuweza kutolewa uamuzi na mahakama ya rufaa nchini Ufaransa, sasa atatumikia kifungo cha miezi 18 na kuwalipa fidia pia ya faini ya dola za Kimarekani 11,000 mpaka 36,000 kwa kila mchezaji dance wake. Na hii ukipiga mahesabu hapa ni almost kama milioni 18 hivi za Kitanzania na kitu. Kwa hiyo kwa upande wa Koffi Olomide sasa kazi anayo hapo, na kiukweli kabisa mara nyingi watu hawa manguli wengi huwa wanapataga hatia kama hizi mara kwa mara pale ambapo muziki wao unaendelea kuishia ishia hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Koffi Olomide miezi 18 jela haitakuwa nzuri kwake na vitu kama hivyo. Lakini acha tumuombee tu aweze kuendelea kubaki, kwa sababu licha ya mashtaka ambayo yamemkabili na vitu kama hivyo, ni moja kati ya wasanii ambao wana vipaji vikubwa sana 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 na wameendelea kuzalisha watu wengi ambao wana uwezo mkubwa mpaka hivi sasa. Mimi nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia TZ Trends Media kwa taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zinahusu burudani, lakini pia hata interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG.